Mawaida.
Mimi nimechoka kila siku nakuomba pesa unasema hauna.
Ah, nikipata kazi, unajua tu nikipata kazi mambo itakuwa sawa mawaida. Eh? Nikipata pesa, nikipata kazi, nitakupatia kila siku.
Na kazi zako unaimbanga tu ni kama wimbo. Si ushaniambia tu last month ati tutapata kazi.
Ah, nitapata.
Ulipata?
Ni Mungu, unajua mpango ya Mungu huwezi jua, unasikia? Wewe bado ni mtoto lakini mpango ya Mungu huwezi jua.
Eh?
Eh?
Mm.
Mpango ya Mungu huwezi jua, nitapata. Unaweza kuwa hapa na 15 unisaidie niende nichukue nini?
Uchukue nini?
Nichukue hapo hivyo.
Sasa ona tu hadi mwenyewe una pesa hadi unaniomba. Na mimi ndo nafaa nikuombe hiyo pesa.
Chukua ya mama yako. Chukua mama yako kama ajui.
Wewe ngoja nikupatie deal. Unaona anko, hufai tu kukaa hapo kama mtu mjinga. Lazima ujue vile utajitafutia.
Kujitafutia aje?
Sasa utakaa tu hapo alafu pesa zikimbia zikijileta. Hmm?
Yaani sikuelewi. Yaani unajaribu kumaanisha aje?
Najaribu kukuambia tafuta kazi ufanye. Utakaa tu hapo
Kazi hizo zingine ni ngumu.
kazi zote zikapa ni ngumu. Huwezi tafuta hata mjengo huko ufanye.
Ah, mjinga hapana.
Eh? Sasa mimi niko na idea, nataka nikupatie idea.
Idea gani? Wewe mtoto mdogo pia unaweza kuwa na idea.
Si utulie, unajifanya uko na akili na hata uko tu kama mtu mwenye hajai kanyaga shule.
Hakuna idea uko nayo.
Si ngoja nikuambie.
Sikatai sijai kanyaga shule, wewe ndio ulikuwa unanilipia school fees. Si nilifika nursery.
Sasa nursery ndo klasi ya kujidaia. Si ngoje kwanza upewe akili.
Ah, sawa sema basi.
Mimi niko na idea na idea yangu inakuja hivi. Nataka leo ujifanye kipofu. Tafuta marafiki zako wawili ama watatu, mtembee nao kwa njia mkiomba pesa.
Ah, hapana. Siwezi tafuta na marafiki zangu watanikula pesa. Tu maybe tufanye na wewe juu wewe ndio umetoa hii idea, tufanye na wewe hii idea.
Siwezi fanya mimi na wewe peke yangu.
Si nikunite umesema ninajifanya kama kipofu.
Eh.
Unanitembeza.
Eh.
Ah, wewe ndio utanitembeza tu.
Ah, tafuta basi mtu mmoja.
Msichana.
Msichana.
Msichana. Eh.
Uko serious msichana ataweza?
Tutafanya na yeye hiyo deal. Ule msichana wa Onyango. Tutafanya na yeye deal.
Na usifike huko tena mtu ajue ati wewe si kipofu.
Wewe ndio unamwambia, si ndio?
Sawa.
Unamwambia nilipata kipofu aje wakikuuliza.
Ah, sawa tuende nitamweleza.
Ngoja kwanza nikipata wakikuuliza ati niliumia aje macho utasema aje?
Nitasema ulikuwa unapisha, ulikuanga mwanampira ukiwa primary.
Hapana, sema tulikuwa tumeenda competition ya kukula, nikaanguka hivi kwa sufuria ya nyama na macho hivi.
Ehe.
Hii macho ikakuwa kipofu.
Na macho ikakuwa kipofu.
Eh.
Ah, tuende basi sasa unangoja nini?
Au utaongeza vitu zingine zenye unajua.
Si najua haya tuende. Eh.
Sawa. Ah, kwani nilikuwa nigombanishe?
Si tuende. Habari. Habari yako?
Ukanze, nianze tena.
Nilikuwa nasema ukiwa na pesa utusaidieko, niko na anko yangu kipofu.
Jero. Jero. Eh?
Mimi ni kipofu.
Wewe ni kipofu nini umeanza ukatoa kuona lini?
Wewe ni nani?
Eh?
Wewe ni nani?
Usi ni Jero unamjua, hata jana tulikuwa na yeye huko jana akiniambia anaitwa Jero ati ndiye amekuja yeye ni mgeni huko.
Oh.
Eh?
Ah.
Hmm?
Kwani nimekwambia nipeleke watu wenye asua huku hizi wa hii area.
Nimekwambia tafuta hata mjengo itakusaidia.
Asa ndio ulijulikananga nini?
Eh?
Bro, unajua hizi vitu ni kutafuta.
Eh, nikutafuta kitafuta hata mjengo itakusaidia.
Lakini sasa iko ushauti sasa.
Sasa
Sasa una shauti?
nasu uko tu sawa, hauwezi kiwete. Sasa mbona unajiweka kwa
Sasa si kiwete nini wao wenye wanapewanga wanakuanga aje kwani? Wewe achana na mimi bwana, wewe pia fanya kazi, wacha kuingilia business za watu.
Sasa ni kwa nini ulijulikananga?
Umetaka yenye ilihama.
Saidia kipofu, saidia. Shout shout watu. Shout.
Saidia, saidia. Ona saidia kipofu, saidia kipofu.
Saidia, saidia.
Saidia kipofu.
Saidia, saidia.
Saidia kipofu, saidia kipofu.
Saidia, saidia.
Hata ukiwa na mimi unasaidia.
Hata 50 kuna mtu.
Mtu wako ni anko yangu.
Oh, dada yangu mimi ni anko yake.
Nini yenye limfanya?
Nilikuwa niko na shida ya macho na hii macho kuharibika ilikuwa mpango ya Mungu, ni mpango ya Satani.
Ako na shida ya macho.
Ilikuwa mpango yangu, ni mipango ya Satani. Satani ako na mpango mingi sana. Dada yangu kama niko na 50, kama uko na 20 unisaidie sababu hata siwezi ona, siwezi kula.
Inafaa ende surgery
Na ifanye niende surgery ya masikio.
ya macho.
Ya macho. I mean.
Hebu toa hiyo mimba.
Usichike glass. Hizi pole pole.
Pole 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 pole.
Hata nakuangalia lakini sioni, hata venye nakuangalia hivi sioni.
Huyu si ni Bwana Kristo.
Ah. Mary wewe pia achitoka kwa njia zangu. Ah.
Huyu si Bwana Kristo ni huyu. Uliharibika macho lini?
Sasa nijaribika kunianga kwa sufuria ya supu.
Wewe uliharibika macho lini?
Nilianga kwa sufuria ya supu. Kristi ni watu.
Sasa usiambie basi, usiambie bibi yangu.
Hmm?
Niko natafuta pesa.
Eh? Uliharibika macho lini?
Wewe tusaidie, tunaweza saidia upite.
Una shida gani wewe?
Au kama unataka sasa uende, kama unataka utaki.
Sasa saidia watu kama
Wango twende. Wewe pia nilikwambia usijuane na watu wengi, sasa ona majuu.
Wewe nimekuambia usinipitishe kwa watu wengi, kwa watu wenye wananijua.
Sasa mimi nilijua tapita kwa hii njia. Ah, vaa vitu, vaa twende.
Acha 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 acha. Acha tujaribu ya mwisho.
Na hii tukipatwa tena mimi siendelei na hii kazi.
Au tutani ni kujikaza tu.
Hata kama saidia, saidia, saidia.
Changamoto Yesu
Ndio wewe pia uongee.
hata 50 sasa ndiko naongea.
Shilingi saidia na usha tuna nguvu.
Saidia, saidia. Saidia.
Saidia. Saidia, saidia ndugu dada, saidia.
Kuna mtu hapa.
Ona ndio mtu wako, mtu wako.
Ah, shemeji, shemeji.
Habari? Tulikuwa tunasema utusaidie kwa tukiwa na shilingi 20, 200 hata 100 unasaidia anko yako ni
Mwambie niliumia macho lini?
aliumia macho, alikuwa anapishana kukula akaanguka kwa sufuria ya nyama.
Hii kichwa huwezi amini ilianguka kwa sufuria ya supu.
Ilianguka.
Hawezi amini. Hii ni mipango ya Satani. Hii ni huyu mtoto wangu Mawaida huyu.
Tunajua, amen. Sawa, usiongee sana anko.
Mimi ni mjomba wake.
Ni kama nimekuwaka hapa na pesa.
Ah, umekuwa na pesa.
Ngoja, ngoja.
Umeanguka kibiriti unavyotaka bangi. Eh?
Wewe ni kipofu.
Ah, oh, pole sikuona.
Umeona aje kibiriti?
Sikuona. Pole.
Sasa anko hizi ni nini toka twende?
Ona. Babe, umefika?
Be, kwani mbona umechelewa?
Eh? Nimechelewa aje? Nimekwambia nitakuja saa 5, ndio hii saa 5 nimeshafika.
Umesahau leo ni madaraka.
Ah, oh, leo ni Madaraka Day. Alafu?
Alafu baby sasa, venye leo ni madaraka, hata mimi nataka unipeleke out.
Eh. Eh. Out ah.
Unitoe tu, si ungoje, ni nini?
Out.
Acha haraka.
Eh. Sema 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 nakusikiliza.
Unitoe tu, unipeleke outing, niende nikule, niburudike kama wasichana wengine.
Mm. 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 Haina shida. Ah, babe. Naona hata niona ndio wewe uko nakula hizi.
Ah, by then nimenunua hizi.
So, nilikuwa nakwambia aje. Hmm? Mimi sina pesa na wewe unaweza pata pesa. Umesikia kwa app inaitwa Chili.
Chilling.
Chili app, chill not chilling, Chili app, umesikia?
Sasa hiyo ndio app gani?
Sasa sikia, eh? Kuna app inaitwa Chili. Ukiwatch videos unalipwa pesa.
Wacha.
Sikudanganyi, hii Madaraka Day unaweza kuwa na pesa. Yaani una watch tu video na unalipa pesa.
Sasa unamaanisha nikilog nikilink.
Wacha, unaona hii video tuko tunafanya hii, kuna link hapo kwa hii video. Una download, unaenda kwa hiyo link, una download, unaenda kwa hiyo link, una download, una register. Ukiwatch videos unalipwa pesa. Una watch video unalipwa pesa.
Kwa hivyo nimeomoka kisirisiri.
Na umeshaomoka kisiri. Fanya aje? Wewe tumia link yenye iko hapo kwa hii video. Eh? Tumia link yenye iko hapo kwa hii video. Register. Ulogin, ukisha login una watch video. Ku withdraw ni instantly. Una withdraw pesa yako inakuja kwa simu. So wewe fanya aje?
Hapo sasa.
Wewe cheza download na uregister na uanze kuwin pesa. Sawa?
Aya, sawa.
Ah, Madaraka Day itakuwa sawa. Ah.
Aya.